It will be so rough. It will be rough. Ala, sasa niulize, ile siasa nilikuwa nafanya hili kidogo, nilikuwa senator ile, sikuwa na chochote, sikuwa na kiti ya serikali, sikuwa kwa executive. I had to go and beg other people, "Oh, nisaidie barabara, oh, nisaidie." Now I don't have to beg. Yeah. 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 Alafu unaniambia we go and start opposing President Ruto hapa. There is only one person who can countermand me in Kenya. Only one. The whole country, by the grace of God na maombi yenu. Only one person. One. From the executive, judiciary, legislature, two levels of government, everywhere, the whole country, God by His grace and your prayers, only one person can overturn my decision. Sio ni baraka? So we should make use of it to assist our county, to assist Kenya. Yeah. So wale wanategea ati, yani, na sasa governor, my brother, bro, eh? And these other brothers and sisters hapa, tukue serious, bro. You know I love you. You know that. As a brother. You know you are a classmate with my elder brother. Na mimi ni mtu ya kurespect relationships. But we must be serious now. Yeah, tusidanganyane. Yeah. So mniambie kama tukimaliza, kuna mambo tunataka ku unblock hapa na pale, projects zingine zilikuwa zimekwama, tumepata solution. Once they are ready, mngetaka rais akuje? Yeah? Atakuwa well received? Are you sure? Kama kuna watu wanataka kupiga kelele, mimi niko tayari mnipigie. I'm your son. There is no problem. Yeah. Tumeona watu wengi, my friend. We even disagreed with President Uhuru Kenyatta when he was the commander in chief, when it became necessary. Alafu watu wengine wadogo hapa wanatutisha tisha. It's because we don't talk. Wanatutisha, sijui tutafanya. Ufanye wapi? Pitie wapi, my friend? Utapitia wapi? Where now? Siku ile, anyway, wacha tu niwache. Sitaki kurudi kuongea mambo ya pale. Na bwerie karunguru karijagira nkanga mwathuni nontu bwa kwaga inya. Yeah, yeah. Wale wameelewa waeleze wale wengine. Yeah, yeah, yeah. Karunguru karijagira nkanga mwathuni nontu bwa kwaga inya. Na kena ujuzi bwa kuura nkanga, lakini gatiena inya ya ukururia nkanga kaira mugunyeni. Maybe elsewhere I have some power, I have some leverage, but at home I have no power. Because you are my neighbors, you are my relatives. So you decide. Nyinyi mu decide. Mu decide. Mimi I cannot come there now ati campaign center yangu ni Marimanti. So nyinyi, mi naomba kwa heshima munisaidie. Muniombee jameni. Muniombee. Muombee rais. Muombee rais and don't be cheated by anybody. What is the alternative? Kalonzo and Wajackoyah? Eh? Ati serikali tulitafuta kwa jasho miaka mingi. Mimi, I've been around President Ruto for 18 years. All my youth have been around that man. Today is the president. He is the only man between me and the whole country. Then I start sabotaging him. Ati nianze kumchimba? Aha. Takuwa mjinga wa mwisho. So we will do whatever it takes. Mimi naomba tu kwa heshima because, you know, I can't sasa kina Kithoka au ni watu ya nyumbani, Kina Gaturo, mmeona hapa watu ya home, eh? Naona watu ya home hapa kina Anita, eh? Sasa sitaki tukuje tusukumane hapo nyumbani, please. Please, sitaki. And also be careful what you say, especially the things you put on social media, because the whole country now is watching you. If you speak thinking you are an MCA, nobody knows you. The fact that you are an MCA from Tharaka Nithi, the whole country wants to hear what is the MCA from Tharaka Nithi saying. Si namna hiyo? Na wanasema Tharaka Nithi kule kwa deputy president, si ndio? So please, in a home huwezi kosa kukosana. Tunatafuta viti hapa, tunapinga sijui nani, tunataka hii kiti na tuko wengi, mnavurugana hapo. Lakini sasa hapa juu tuwe careful tusiharibu, na tuwe careful vile tunaongea, because majirani na watu wa Kenya wanaangalia. Huyu mwenzangu alitolewa kwa kiti kwa kuongea mambo ya nyumbani kasoro hekima. Hakuna mtu aongeangi mambo ya nyumbani, lakini kwa heshima, kwa hekima, kwa hekima. So don't push me ati, "Oh, tunataka deputy president tutangazie." So unataka nikae hapo niseme, "Oh, mimi napenda sana mlima, sijui napenda Tharaka Nithi"? Hapana. I've told you Kibaki never even spoke Kikuyu. Not once. If you try to talk Kikuyu to Kibaki, he would have slapped you. Yet he is the person who impacted on Kenya and on the economy of Central Kenya most consequentially than any other president. Sasa unajua, nikiona Murugara anataka kuniharibia ama Pato, what I will do, nitamuita polepole. Si Pato ni kijana yangu, tukiwa na Njuki hapa, tamwambia sasa, "Please, Pato, tumetoka mbali, unajua, please, as your father, usinitoe nguo mbele ya watu." Lakini nikianza kumuita Komerera, ati Kakunia, amepata barabara ya kuteremkia. Na ni mteremko, amepata mtu mkubwa wa kupigana naye. I'm telling you. Ah, hapana. Ati sasa mtu ya Tharaka Nithi ndiye anaenda hapo kusema ati hatutaki nani? I will feel very hopeless. So nikiona kinaumana, si najua hao watu wote. Kama ni mama, my mother there Gatiria, nitamwambia, "Najua nimekukosea, lakini mama, hata kama unachapa kijana, ni pole pole. Wakati tuko hakuna kamera, kuna." Yeah, so nawaomba tuhifadhi. Me, I'm not saying you should not compete. In fact, the pressure you put on me now and in the future is how those who will not get seats, how we will accommodate them in government. And I've already seen some of them hapa. That is the pressure I want. Lakini sio kwa mtandao. Ukiweka kwa mtandao tunakosana. Kwa sababu sasa uko pamoja na maadui wangu. Ule ako kwa mtandao ni adui. So ukiingia huko, tunapita na wewe huko. Yes.